Woza woza, rada gani mashujaa?
Karibuni ndani ya Shujaaz TV na kama kawa tuko on.
Leo mtaniita engineer wenyu Mtrue Sanchez Male.
Na mimi ni operator wenu Selina Ote.
And we are very ready for Tuesday.
Wale wa WhatsApp unaweza sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code hapa.
Wale wa simu ya katulituli hatujawasahau, SMS namba ni 20308 na socials bado kama kawa ni Facebook, Instagram na TikTok @ShujaazKenya. Kumbuka hashtag ni tuko on.
Tufungue rada pale na story ya DJ B, au sio?
Ushasema.
Boy, uko in the mood?
Kwa nini kesho?
Babe, si bado tunaenda ile event nilikushow.
Aida, Saido niko nayo ni ya hosi, lakini kiasi wa so amesemaje?
Hawampei dawa, wamesema hadi bili ilipwe. Boy, akiendelea hivi atakufa, hata survive.
Wa tutadu. Mungu tusaidie. Nimefail.
Kama wanachama tumeona tusaidie familia juu tulipata habari.
Asanti sana Aki. Tunashukuru.
Msijali, mam atapona.
Cheki do yote msee. Ama na nikibeti do nishinde do zingine mingi. Ndio hata nikilipa hosi nibaki na do bado. Hii ni riski sana. We. Wacha. Unadu? Unaogopa nini? Hebu ona hizo odds hapa. Naweza shinda do poa sana. What the? Nimedu? Nimedu nini sasa?
Na nilijua hatungempatia huyo rasta pesa.
Hata heri tungekuja tulipe sisi wenyewe.
Huyo amepotea na pesa, acha niwaambie.
Aki msijali. Boy vile namjua, hawezi fanya kitu kama hiyo. Ngojeni tu atafika. Ebu acha tusikie kwenye amefika. Hello? Hello, Boy?
Wewe, wapi pesa ya wenyewe?
Kumbe umejifungia huku na wengine wanakungoja hosi.
Kumbe wewe ni ghasia ingine tu kwa mtaa. Nilidhani wewe ni different.
Ngojeni, huyu utamuitia polisi.
He, DJ B ameamua kubet na doza hosi.
Na vile ingesort bili ya mamake.
Hii riba ya gambling imezidi sana.
Manze tungoje next week kusikia vile kutaenda.
Ukidai kuchapiana na DJ B, drop DM pale Facebook na Instagram @DJBoyie.
Right now tufike mtani tusikie vile mayutu wanachapiana.
Sio fam, hebu sikieni.
Yeah.
Ati mi nasikia watu akisema ati assault si fault ya madem, but honestly mi huona pia venye madem wanavaa saa zingine hucontribute. Juzi niliona dem fulani amevaa tu miniskirt ingine inaonyesha kila kitu, na maboys walikuwa wanasema vile wanamdai na wanashinda wakimuita. Mi na feel kama hangevaa hivyo hangesumbuliwa na wasee, na ndio maana hata wao wanakuwa taken advantage of. Ama unaonaje?
Yeah, ni ukweli hivyo hivyo. Unajua dem pia akivaa vibaya, akivaa hivyo kitu fupi unacheki, unajua unapea hadi mwanaume katamaa hivi unaona. Na itabidi ana uwe mwanaume ama yeye anajihusisha na hiyo kitu unaona. Yaani hadi ni kitendo ya dhambi.
Mimi naona like wanaume hawafai ku like sasa hawafai kufuata mtu juu ya mavazi yake. Juu ako kwa business yake pia anatembea anaenda zake, ameona hiyo ndio akivaa ni sawa. So mtu anapenda moyo, si ati anapenda mavazi, hiyo tu.
Mi naweza sema like madem kama hao maybe hukuwa na target, like maybe wana target wanaume ama maybe mwanaume mahali ndio apate maybe kakitu ama apate yule akona anaweza toboa. Unajua siku hizi watoboagi.
Okay, unaona mi dem kuvaa miniskirt nasemanga okay, nafikirianga mara mbili.
Yeah.
Udem anataka nini? Okay, na udem amebeba nini?
Yeah.
Juu okay, mi nikipatana na dem kwa kona na amevaa miniskirt.
Shetani itaniingilia kwa akili na
Ndio hiyo kenye nilisema.
but sitaki kuingilia deeper juu mnajua kenye namaanisha.
Yeah.
So pia dem pia akijivaa poa na kuma turn on kwangu, but ukijivaa kama dem wa kanisa,
Yeah, ndio hiyo inaweza leta hivyo shida.
Sasa unapenda hizo fupi fupi.
yeah.
Fupi si mbaya pia, lakini inafaa vae fupi size. Unajua naweza vaa ile ya kuexpose tu mtu hivyo direct na cheki.
Lakini si hivyo mtu anavaa akienda zake. Sasa wewe si pia wewe unaenda zako utashughulika.
Anaenda zake wapi?
Sasa nikuulize feelings zikiamka bana, nataka enda zake
Maybe haendi zake.
Eh, si najua hizo ndio zinakosa.
aje?
Hiyo imekuwa riba moja heavy. Lakini machampes, hakuna reason yoyote ya kuassault ama kuattack mdem.
Hey, na pia kama ushaipitia kitu kama hiyo, nataka ujue it was not your fault and you didn't deserve it.
Kama utataka usaidizi usiogope kureach out, unaweza sema nami on 0758919709 ama unaweza skani QR code.
Na pia unaweza tuma SMS kwa 20308 na mkumbuke SMS ni free.
Sahii tuingie area fulani tusikie story ya Muringo.
Jina langu ni Muringo Matu, but I go by Pain 217 is my stage name. We're in Nairobi County today. Naweza jidescribe ka mi ni mse, I'm a soft person. I am confident in the fact that nime accept myself as a vulnerable person and it's not something bad. Mi ni msanii pia, nafanya music, nacheza guitar, nafanya poetry, I sing, nafanya theater performances. I'm also a mental health advocate. The reason as to why I'm attracted to mental health subjects and it whole as a whole topic is just ni kitu yenye watu wamekuwa wakichukulia tu hivo. No. Kama ni very hard kueleza mtu, manze sisikii fiti. Na you cannot, haumwi na kichwa, haumwi na mgongo, haumwi na mguu, you are not injured anywhere, yeah? But how feel anything. Mtu anakuambia kitu, it makes you really mad. Sasa hizi vitu ndo unakuja kuelewa baadaye, oh, mtu akiniambia hii kitu ama akinifanyia hivi, it's a trigger. No, hiyo ndo inanifanya na feel kifua imejaa. Growing up, I didn't have the names to explain how I'm feeling. Saizi ndo I've been able to put words into it. Childhood yangu pia kuna a lot of things I ignored, not by choice, but just because they're not things that are common. No, like when, I mean, like when people make fun of how you look, in my case, I've grown up a big girl. I've always been what people wanaita mnono, fat. I got to high school and then people go for funkies, but guys won't say hi to you or ile kukatiwa fulani, watu kuandikia maboi namba kwa shati na vitu kama hizo. You see the way they're treating you differently because of how you look, because beauty is pointed out to be just one thing. People in high school I understand beauty is relative. In high school, the people I was associating with, I definitely nilikuwa na a lot of identity crisis. What triggered myself to finding myself and accepting myself in my own skin was the friend I had again, not my friends from high school, but the friends I've grown up with. I don't know why some people get happiness from kukanyaga watu chini, and it's not nice. It's not nice. And you find some of these bullies, they have really unstable homes. Some of them don't even have love at home, but whatever is happening to you at home is not reason enough for you to be a bully towards somebody. It's not right for the girls, for the teenagers, wenye wanakuwa bullied, wanakuwa teased about your appearances, whether you have pimples, you're fat, you're skinny, you're petite, you're thick, you're beautiful as you are, you're amazing. You have to understand that being different doesn't necessarily mean ugly. It means diversity, and you should be able to accept you, and you can only be able to let people love you if you love yourself. Yes. And even to the bullies, Differences equals diversity. It doesn't equal indifferences.
Big up sana kwa Shujaaz wetu mtrue hapo anaitwa Muringo Mwatu.
Na mashujaa mmesikia, si poa kubully watu.
Si fiti manze, msee akikuwa mdifferent haimaanishi akuwe bullied.
Na furaha mashujaa kama yeye wameovercome hizo challenges, na kama unakapitia, we jibonge ama utuchapie.
Ukidai kuwatch story kama hizi ama utuchapie yako, tuko Facebook @ShujaazKenya na bado tuko pale Instagram @ShujaazKE. Weka mtu bonge.
Situfunguke roho kidogo.
Ushasema.
Ni aje Shujaaz, tumewahata sana. Kama kawaida, mimi ni Auntie E na niko na boss wetu hapa.
Sasino mwenyewe.
Ebu soma hiyo swali.
So niko na swali hapa na inauliza hivi: nimekuwa nikitoka uchafu katika sehemu yangu ya siri kwa muda wa miaka 5 na sijui shida ni nini, nisaidie. I think ya kwanza ni kama unaona ni kitu yenye haijakuwa normal na imechange, then it's cause for alarm. But then kama pia ina come na ma pains na unaona unasikia kuna kaharufu, those are things to be concerned about. Eh? But then to be extremely sure, ndio kwetu unahakikisha vitu ziko sawa, tafadhali enda kwa daktari. Go see a doctor, wacha aweze kukuangalia vizuri, aseme hiyo uchafu ni nini na aweze kukusaidia. Kama hauna mtu unaweza ona, tafadhali tutumie message 20308 na tutaweza kukusaidia na mtu ambaye ako kwa hiyo field na anaweza kupea majibu sahihi.
I think umemsaidia.
Yeah.
Kuna mresh pia hapa na nafikiri answer yake ni kama tu yenye umepeana. Ni aje? Period yangu inakwanga kama maji ya red. Is this normal? Wacha nianze first na kusema as you grow older, period pia hubadilika.
Yep.
Utaanza kunotice kuna times iko heavier, kuna times iko lighter, kuna times kuna clots, vitu zo change. Lakini hii specific case yako, kama hii lightness inakuja na symptoms zingine kama uchungu ama ni kitu imechange all of a sudden, si vile imekuwa na sasa unaona imebadilika, tafadhali tafuta opportunity uende uongee na daktari, ndio yeye atakuclarifyia kabisa whether kuna issue ama iko normal.
Yep.
Lakini for now usistuke sana.
Yeah. Msisuffer peke yenyu, tuko hapa, tutumieni message 20308 and we will be sure kujibu maswali zenyu.
Na kumbukeni hiyo 20308 ni free of charge, so unaweza tuma anytime.
Yep. Asanteni sana.
Mashujaaz bado tuko on.
Na mkumbuke mnaweza kutupata on all social media platforms pale Facebook, Instagram na TikTok @ShujaazKenya, hashtag ni tuko on.
Na si tuteremke hivi tusikie story ya Pato.
Pato mgani?
We tuende uone.
Sawa.
Kwa majina naitwa Patrick Eric Ochieng. Kwa mahali naitwa Ugunja sub county, lakini area ni Umala. Niko vitu zenye napenda kufanya, napenda kucheza ball. Venye tulimaliza primary. Sasa high school wengine walienda boarding, mi nilienda day. So wenye walienda boarding sasa wanaona mtu mwenye ako day, yani kuna venye life yao iko juu kuliko mwenye ako day school. Venye niliingia high school then nilikuwa mslim. Watu walikuwa wanaona ati mimi si grow, mimi ni mfupi, then sauti pia haikuchange. Growth ni kitu yenye inakuja tu pole pole. Sikuwa ashamed na nini height yangu. Nilikuwa tu fiti juu hadi hapa kwetu sionangi mtu mrefu. Experience yangu na wasichana, but mi msichana huwa naangalianga mtu mwenye nimeshinda kwa height. Siwezi kubali dem anishinde height. Wanaume hawananga shida ati kaa yeye ni mfupi haezi pendwa na msichana, ama kaa yeye ni mrefu, hiyo ndio sasa yani kila msichana anamuona. Wavulana wanakuanga tu sawa juu unaweza pata mvulana mfupi ako na dem mwenye yani msee mrefu hawezi kuwa nayo. Amejiamini tu kivyake. Sasa venye ako, yeye ako tu fiti hivo.
Hadi wavulana hawananga time ya kuangalia ati msee anakaa aje. Mvulana yeye bora ameenda shule, ako na mabeshte, anaweza piga mastori zao, lakini hiyo story ati mara huu ni mfupi, huu ni mrefu, ya kuna. Wavulana wakiwa pamoja, utapata wanaongelea story ya ball, ngoma, hata movie, vitu zenye zimetokea nini, muziki mpya mpya. Mi sahii kenye nafanya wiring ya magari. But hiyo ni kaa part time job juu nataka September niende shule. So wiring ni ya kunieka busy nisikuwe tu idle nyumbani hivo. Mi nataka kwenda kusomea ni nursing kwa department ya diploma in community health. Mi mtu mwenye hajiamini, advice naeza mpea tu ni mtu kwa nini mrefu ama kuwa na base, hiyo pia huwa ina depend na tuseme tu ni jini ya mtu. Unaweza kuwa kwa familia yenyu hakuna mtu mrefu ama hata ufupi unaweza inherit kwa mamako ama babako ama watu wa kina babako. Mi mtu mwenye anaona ati inamuaffect kenye anaeza fanya, kaa ako na marafiki akuwe nini, akuwe open, ambie marafiki zake venye anafeel. Akiona tuseme yeye ni mfupi, anaona sasa kuna vitu zingine haezi fanya, aongee tu na mabeshte wake, wanaeza msupport, wampee advice, ama hata ambie mzazi.
Anaitwa Man Like Patrick na anasemaje? Jiamini, jipende na ujibonge.
Na kitu ingine muhimu amemention ni growth inakuja polepole. Usikuwe na pressure juu ya height, sauti na hizo vitu zingine.
Champe si lazima akuwe amestunya ndo atambulike. Kumbuka unawakunywa vile uko.
Mashujaz, mic iko kwa streets.
Nakumbuka I was sikuwa na kamwili kanono sana, nilikuwa mkonde sana, and people used to tease me about that. And I really tried to overcome it kabisa. Ikabidi nimekubali because that is me, singe change your time. So yeah.
When I was a teenager, I used to fear about my voice. I remember nikiwa kijana mdogo, my voice ilibadilika, ikawa imeongezeka kuwa nzito. So I approached my friends, my boys, and they told me that ni kitu natural and you can cope up with it. So after some time I was okay na nikaweza ku cope up with it.
I would say hi to the people wako home. Nawapenda sana. And the message I would nini, you are you, hawezi change venye wewe uko, inabidi tu umejiaccept. Hata watu wakiongea, they'll still talk. So just be you na ujiaccept vizuri because huyo ni wewe, that is you.
So to my friends pale Baringo nawagotea sana, my sister Mercy Chebii and my brother Stanley Chebii. Asante sana.
Alo, nakwambia hata machampe kwa streets wana agree, lazima ujilombotov.
Siku zote. Na hivyo ndo tunafunga episode yetu ya leo. Nataka kuthank kila msee mwenye ametune in.
In case umemiss usiogope. Tune in next Tuesday tukupeleke na rada zingine za power.
Tunaweza chapiana pia pale kwa socials on Facebook, Instagram na TikTok @ShujaazKenya na hashtag ni tuko on.
Kumbuka, kama uko na shida ama ngori yoyote tuko pale WhatsApp. Unaweza sema nami on 0758919709 ama unaweza skani QR code.
Na bado tunadai kujua kama show imekubamba. Unaweza tuchapia pale SMS on 20308 na mkumbuke SMS ni free. Nimekuwa msupa wenu kwenye mic Selina Ote.
Nimekuwa host wenyu wa Power Sanchez Mali.
Till next time majamaa,
Ukuwe home ama daro.
Shujaaz tuko on.